Mmoja, hakuna Mungu mwingine, ni yule tu unayemwabudu mahala pale, pia na sisi tunamwabudu huyu Mungu. Kwa hivyo karibu sana, ujisikie nyumbani, uketi usikize vile baba yako alihitaji wewe ukasikia siku ya leo. Ni kwa sababu kutoka aumbe nchi na mbingu, nyinyi wote wageni wetu, ni sisi hatukujua, hata wewe hukujua, lakini Mungu wetu aliandaa hii siku na haya masaa ili ukasikia sauti yake, ukasikia jinsi anavyotaka wewe ukajua. Ni kwa sababu anasema ya kwamba anaandaa meza akijua walaji wapo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pahali unahudhuria, menu yako haikuwa huko siku ya leo. Menu yako ama vyakula za siku ya leo kilikuwa mahala hapa. Ni kwa sababu ni Mungu alikiandaa. Na pia sisi wote tujue ya kwamba siku ya leo ni siku spesheli. Ni kwa sababu Mungu aliandaa neno la siku ya leo, ni kwa sababu wewe umeketi mahala hapo siku ya leo. Bwana apewe sifa. Nao wale wako katika vile vyumba vingine vinahitajishwa na Mungu, vyakula vile watapewa zinawahusu. Ni kwa sababu Mungu aliandaa akijua hao ndio watakuwa walaji wa mahala hapo. Kwa hivyo karibuni katika vyakula za siku ya leo zile baba yetu ametuandalia. Kwa hivyo msikie mko pahala panastahili, wakati unaofaa na watu wanaofaa. Salimia mwenzako umwambie wewe unafaa sana, ni kwa sababu tumewekwa meza na wewe, na ili tusikie tumele mkate siku ya leo katika jina la Yesu. Nataka kusema naitwa Pastor Joyce Njeri na nimeokoka. Yesu ni Bwana wa George, na George yako hapa as awef kanisa.
Haleluya kanisa. Bwana asifiwe.
Huyo ndio mume wangu. Tumeaminiwa hii madhabahu na Mungu na unyenyekevu mkuu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu nyinyi ni watu wa Mungu, nyinyi ni kazi ya mikono yake. Sisi hatuwezi sema kitu juu yenu, ni kunyenyekea tu, kujua ya kwamba ni nafasi tu tumepewa tusimame mbele ya viumbe vyake Mungu aliyezifanyia kazi kuziumba. Sisi hatuna ujuzi wetu mahala hapo, hatuna kitu chochote mahala hapo. Nyinyi ni kazi yake Mungu, nasi tunanyenyekea tunaposimama mbele zenyu. Ni kujua ya kwamba ni huruma tu, ni nafasi tu tumepewa, tuitumie vizuri. Tusipoitumia vizuri kuna hatari. Na kwa hivyo tunasikia kunyenyekea na kuwapenda sana, ni kwa sababu nyinyi ni sura za Mungu, nyinyi ni kazi yake Mungu, mumeumbwa na njia ya Mungu na image yake. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa maana, nyinyi ni watu wa kuheshimiwa nasi, nyinyi ni watu tunanyenyekea mbele zenyu, ni kwa sababu mumewekwa hapo na kusudi yake Mungu. Mbarikiwe sana mnapoendelea kusikia vile Mungu wetu alihitaji tusikie siku ya leo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, angali mwokozi wa maisha yangu. Kama vile ndugu yetu amesema, kwa hakika kupotelewa na mzazi si kama hata brother, si kusikia vile, hapana, lakini Mungu wetu bado ni Mungu. Bwana apewe sifa. Mama yangu alikuwa kama rafiki, si kama rafiki. Ningependa kucheka, nachukua simu nampigia, kicheko throughout. Rafiki, unaona ule rafiki mnapendana, halafu sasa mnaanza mengine. Kwa hivyo ni kupotelewa na rafiki na mzazi, na hatuna baba, niliwaambia, na sasa nikabaki na Mungu peke yake. Bwana apewe sifa. Lakini mikononi mwa Mungu ni kuzuri zaidi, ni kwa sababu kuna kila kitu. Na kwa hivyo ninapenda kuwashukuru tena, ni kusimama nasi kama familia, ni kusimama nami pia kama mchungaji, na nikasikia niko na utulivu mwingi sana. Na ndiposa vile niliambiwa kuna viti zilikuja immediately, nilisema kweli Mungu, kweli unaweza kuniletea kitu Ya kunifurahisha wakati kama huu. Nikajua kweli mpango ya Mungu ni ya ajabu. Hakukuja wakati ule sikuwa na jambo, alikuja wakati ule ule. Hata kusikia unashindwa, nipigie unasikia, ai, sasa nikaamka vizuri. Sasa nikaanza kutafakari, kweli Mungu wewe ndio unahitaji kuheshimiwa na kutukuzwa kila wakati, ni kwa sababu ya matendo yako ya ajabu. Kwa hivyo nasema ya kwamba Mungu aendelee kuwabariki, na hata Mama Recho nilipata zawadi yako ama ya kunipa pole, nilisikia na nikafurahi sana. Ulikuja wakati unaofaa. Mungu akubariki na akukumbuke katika maishani mwako yote, katika jina la Yesu. Siku ya leo ni kwa sababu ni siku nzuri, tunataka tuombee watoto wetu, halafu washerekee na kile kidogo Mungu ametupa, tutakula kwa pamoja na watoto wetu, ni kwa sababu Mungu ametupangia mambo mazuri. Ujumbe wetu wa siku hii ya leo tayari mumehubiriwa na nimeshangaa. Bwana apewe sifa. Mnajua ni gani? Baba Maina amehubiri na nikashangaa ati heri mwisho mwema. Bwana apewe sifa. Sasa si mwanzo, heri mwisho kumalizia kuzuri. Na nikapiga muhuri, si ndivyo amesema? Nami hilo ndilo neno langu la siku ya leo, ama ujumbe ule Mungu aliweza kunipa. Bwana apewe sifa. Na nashukuru Mungu ni kwa sababu yeye ni Mungu wa mipango. Na ujumbe wetu unasema hali ya kukimbia, race, kukimbia ama mkimbiaji. Mkimbiaji, sisi tuko katika mbio. Pengine hujajua wewe katika wokovu uko namna gani, lakini neno la Mungu linatuambia sisi tuende tupeleke mafikira yetu katika wakimbizi, wale wanaokimbia mbio za mashindano. Katika shule zetu tulipitia huko na tukaona kuna mashindano, kuna siku ya athletics mahali watu wanakimbia, kuna michezo aina mbalimbali, lakini kuna hii ya kukimbia. Hali ya kukimbia hata ulimwengu wa kiroho kuna kukimbia. Ni kwa sababu neno la Mungu linatuambia sisi tuko katika mbioni, na mbioni tunatakiwa tufike pahali tupewe zawadi. Bwana apewe sifa. Kama hujajua uliokoka ukaingia katika mbio na unatarajiwa ile mbio ulianza ya wokovu ukafika pahali na ili ukavikwa taji na ili ukafikwa kupumzishwa katika ile kukimbia. Utakapomalizia si kuna kupumzika, kuna kuvikwa taji, kuna kupewa zawadi. Na hata hivyo ndivyo tulivyo katika Ukristo, ya kwamba tuko katika mbioni. Na ningependa sasa tujipeleke na mafikira yetu katika mbio zile tunakimbia. Tunaambiwa hebu ziangalie kama mbio za sasa, kama vile tunafanya mbio ama vile tunajua wanaokimbia. Unapoenda kukimbia, kama wewe ni mwanariadha, tujipeleke hapo tuone sasa. Mwanariadha hawezi enda na suti kama hizi kukimbia. Bwana apewe sifa. Hawezi enda na viatu kama hizo ati ni kukimbia. Bwana ainuliwe. Mkimbiaji lazima ajue anahitaji nini, ndiposa safari iwe nyepesi. Kwa hivyo nikikimbia na nguo kama hii, hata sitafika pale senta, nitakuwa nimeanguka, na yule yuko nyuma yangu amenipita na ameenda Nimependa kuwaelekeza hivyo ndio mjue hali ya kukimbia chenye tunasema 12:1. Kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa subiri katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. Tumesikia ya kwamba tumewekewa mashindano, tuko katika mbio. Hiyo ni Biblia, na ninatumainia yako inasoma mbio, inasoma hivyo ya kwamba uko mbioni, uko katika mbio. Kwa hivyo ni hali yako kujikasa, kutoa kizuizi chochote kitakao kuzuia kukimbia hiyo mbio. Wewe ndio unajua kama uko na kiatu kama hii yangu na bado unaenda mbio, unahitajika, uko kwa laini, bado unasema wewe ni unahitaji kukimbia, ni mwanariadha. Wewe ndio utajua ni dhambi gani utakaoondoa ndio safari yako ya mbio iweze kuwa nyepesi, na ili usizuiliwe. Juu neno la Mungu linasema tuondoe vizuizi zote, ile ya dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. Ni kusema ya kwamba kama tuko na mavazi hiyo mazito, hatutaweza kupiga mbio vizuri. Na kwa hivyo tujiite mkutano kila mmoja, ujiulize umevaa aje katika hii mbio ya kwenda mbinguni. Umejiweka ni nini hicho kizito katika roho yako? Ni nini hicho kizuizi kinachokuzuia kukimbia mbio inayofaa? Bwana apewe sifa. Nikichukua hiyo fasi, ninaona ya kwamba nilipotazama mwendo wa mama yangu, niliona kila wakati maisha yake vile niliendelea kuitafakari. Ukijua uko katika mbio, kuna mambo mengi utayatoa katika maishani mwako, kwa sababu kila wakati alikuwa anasema tusameheane. Kila mkienda nini hata mnachoka, ni kwa sababu ukifika tu mseme Baba yetu aliye mbinguni. Bwana apewe sifa. Tulikuja kutafakari, tulikuwa tunaona hiyo hata sasa mami nĩ turenda kuinuka ndukahoe maraihu, lakini lazima atuambie kwanza tuombe lile ombi la toba. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kila wakati inatakiwa tujitoe zile mavazi. Yengine tulijua, yengine hatukujua, lakini tuwe watu wa kujichunguza, tusikuwe na mavazi mazito yale hatutaweza kuenenda ile mbio tunaambiwa katika hiyo Hebrew ya kwamba ili tutimuke mbio lazima tuondoe vizuizi za dhambi aina hii na ile. Bwana apewe sifa. Na ili tuweze kuenenda safari vizuri. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba katika hizi mbio tunahitaji kuwa na uvumilivu. Lazima tuwe watu wa kuvumilia ili safari iwe ni nyepesi ya kukimbia. Tena hii safari inasema ni marathon. Bwana apewe sifa. Hakuna saa ya kungojea, ni kuchimba.
Wakati wa siku hizo nilikuwa nimeketi na mama yangu kwa kitanda. Nilikuwa nimeona amewekewa slippers hapo. Na nilikuwa natamani vile nilikuwa naona. Ninaangalia hivi ninaona. Kweli atawahi vaa hizi ni zinaitwa Crocs. Alikuwa ameletewa kutoka nyumbani. Avae hizi. Unaona vile tulianza asubuhi, tukasema mwimbaji mmoja akaimba akasema ya kwamba gikombe giki kia maithori, gikombe giki nĩ kĩa ruo, ngũkĩnyuĩra nginya ndĩkie, nyumĩre ndĩ mũhotani. Ni huwa mama yule nilisema asubuhi ya kwamba alimeza kitu hapa ikamnyonga, na sasa akaendelea na maugonjwa, ikafika wakati akakuwa paralyzed, alikuwa tu anapewa msaada kwa kitanda. Na siku hiyo nami nikaona nikitamani mama yangu ataweza kutoka pale na ambaye amewekewa pale, unajua ni zake. You can imagine mgonjwa ameletwa hospitali, amelazwa, viatu zake ziko hapo. Ninaona turaba shoes twake pale, naona hiyo sandals na ninaona slippers za hospitali amewekewa hapo. Nilipokuwa ninatazama hivi, naangalia kweli ataweza kuwa atatoka hapo na avae zile. Na kweli hakuvaa. Bwana apewe sifa. Hakuvaa, hakupata risaa la kushuka hapo akavaa vile viatu, zilichukuliwa tu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuandae safari zetu, tuandae hii mbio, ni kwa sababu unangojewa. Hata kama alikuwa avaa zile viatu masaa ilikataa. Bwana apewe sifa. Mwenyewe mwenye kukuumba yeye ndiyo tu alikuwa anajua, ziwekeni tu hapo, ziwekeni tu hapo. Bwana apewe sifa. Lakini dakika zake za kuvaa hizo alivaa tu siku ile alikuwa nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa mwisho. Lakini nashukuru Mungu kwa yule yeyote atakimbia mbio mbio kama hana mavazi yatakayomzuia kupata zawadi yake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tujikakamue, tuone ya kwamba tumechunguza mioyo yetu, tumechunguza mienendo yetu, na ili hii mbio tuweze kuienenda na njia inayofaa. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema hata pahala pengine tuachane na marafiki wengine, ni kwa sababu hao ni mizigo, ni mavazi mazito yale yatakuzuia kukimbia ile mbio. Bwana apewe sifa. Utaweza kuwa na marafiki na mwelekeo wao ni mwelekeo tofauti na ile mbio. Kwa hivyo ni hali zetu tujichunguze. Hata marafiki wale tutaendanisha na wao, wale marafiki tutawaweka ni wawetu wa karibu, tujue ya kwamba hii mbio hatutakimbia kama tuko na mavazi mazito, ni kwa sababu tutakwama kwa barabara, na wakati tumengojewa pale, utakuja na utapitwa, na yule atakuwa amevaa vizuri, hana kitu kingine, ni nguo tu za kukimbia. Ni kwa sababu alitambua ako katika mbio kila lisaa na kila dakika, amekaa kama ameona mbali ya kwamba kushindwa ni dakika, na kwa hivyo nikae kama nimekesha na maombi na fellowship na nini, ili niweze kukaa katika ile mbio sawa sawa. Bwana apewe sifa. Na nikajifunza kitu kikubwa sana wakati nilienda nikamkuta kwa hospitali wa mama yangu, hakuwa naongea. Na wakati nilifika nikamwambia Njeri nioka, akafungua macho. Njeri ni mimi, na tulikuwa na mume wangu, akafungua macho. Nataka kusema aje, wakati nilimwambia nimekuja tuombe, nimekuja sasa tumuite Mungu, akaniambia omba Apewe sifa. Na nilipoomba, na ni dakika tu, hata nusu dakika ipo imeisha. Omba. Mtu wako katika mbio kufika tu aliniambia niombe. Na nilipoomba nikamwambia nimekuja hata na mafuta nikupake, tuombe nikupake mafuta. Kaniambia omba. Nikaomba, na wakati nilipomaliza maombi nikasikia akaanza wimbo, kwani Yesu ni mwema aje anatupenda hivi. Wimbo ilinishangaza. Mtu akiwa mbioni pengine hana mavazi mazito, ataelewa ni muda gani ati kwani Yesu ni mwema aje anatupenda hivi. Alitoka mbinguni akaja akafa juu ya dhambi zetu. Bwana apewe sifa. Nikashangaa wakati kama huo ni kumtetesha Mungu, ati niko mahala hapa, ni watoto wangu wananizingira na siwezi kuwafanyia, siwezi jambo lolote. Bwana apewe sifa. Lakini alisema Yesu ni mwema kiasi gani? Hata wakati huo mtu akiwa katika mbioni, Yesu ako mwema aje? Alitoka mbinguni. Kae Yesu ne. Si mnajua hiyo wimbo? Nina interpret huo wimbo. Na mwisho inasema ni kwa sababu hata nikiwa duniani, hata nikifa tutakuwa pamoja. Hapo ndio inamalizia hiyo wimbo. Na hakika kumaliza huo wimbo tena akaimba mwingine. Baada ya giza ni nuru tele. Bwana apewe sifa. Baada ya giza ni nuru tele. Thutha wa nduma ni ũtheri. Hiyo wimbo akaimba. Na kumalizia hapo, nami nikamuongoza. Na wimbo ule unasema ya kwamba Ngai wothingu wa ibura, kumuita Mungu. Sijui inainterpretiwa aje. Huo wimbo nikamuongoza, akaimba. Wakati alimaliza tu hivi akanyamaza. Na hakuimba tena na hakuongea tena mpaka dakika ya mwisho. Bwana apewe sifa. Si ni heri tuwe katika mbio tusiokuwa na mavazi mazito. Bwana apewe sifa. Nikaona kumbe wakati mtu ako na mavazi mazito, hata wakati ule hawezi jua ni wakati wake wa kwenda. Bwana apewe sifa. Utaelewa mambo mengi kama uko katika ile mbio unakimbia kupata zawadi yako, bado utasema Mungu ni mwema. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo ni siku nzuri, nasi tujiite mkutano, nasi tujipeperushe mioyoni mwetu, tujue mbio tunayokimbia, tuko na mavazi yale inastahili, tuko na mwelekeo unayestahili ile mbio. Hii mbio penye tunakimbia itatufikisha wapi? Ama tuko wrong side na bado tunang'ang'ana na mbio, lakini tunaenda opposite direction. Kwa hivyo naomba Mungu siku ya leo, sisi zote ni kwa sababu tulio dunia hii, sisi ndio tuko na kazi, sisi ndio tutafanya juhudi zote na ili tukimbie katika ile mbio itatufikisha pahala tulikuwa tunaenda, na ili tupatiwe zawadi zile zinafaa. Bwana apewe sifa. Tujue mazawadi ni za aina nyingi. Moto wa milele, ukimaliza hiyo kazi ya mbio ile ulikuwa unakimbia, kuna moto. Na ukitembea katika ile mbio inayofaa, kuna uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Hapo ndio tutapumzishwa magonjwa yote na mambo zote, ni kwa sababu tutakuwa tumepigana vita nzuri. Tuseme kama Paulo katika Second Timothy 4 mstari wa 7, ati nimepigana mbio nzuri. Bwana apewe sifa. Hebu tupigane mbio kama za Paulo vile alisema, ni kwa sababu alipitia mbio nzuri. Atakaposhinda Simameni na hili tu. Ni vizuri sana, ni kwa sababu ya wakati huu. Ningependa wanafunzi wote waje mahala hapa na ili tuweze kuwaombea wanafunzi wote. Karibuni mahala hapa. Halafu tukiwaombea mketi kwa viti ili mletewe kitu ya kukula, na ili mkienda shule mjue ya kwamba shule kanisa lenu linawafikiria na linawajua na linawapenda, ni kwa sababu nyinyi ni watu wa baraka katika nyumba ya Bwana. Hata kama ni colleges, hiyo bado ni masomo. Yeyote ako hali hiyo, tungependa kuomba kwa pamoja.